Wa kati, uchumi ambao injini yake ni kitu kinachoitwa kiwanda. Huwezi kuzungumza nataka kuweka Chemba hapa kiwanda cha juisi, watu watakuuliza mananasi yako wapi? Nataka kuweka kiwanda cha juisi hapa, watakuuliza machungwa yako wapi? Malimao yako wapi? Embe ziko wapi? Wale wanaosoma mnaofahamu na wote hapa nikiwaangalia na wasomi watupu. Mapinduzi ya viwanda duniani yalianza na kiwanda cha kitu kinachoitwa textile industry. Leo tunakuja hapa tukasema kwamba tunataka tutii maelekezo Mheshimiwa Rais aliyotoa katika mpango huu wa kimkakati. Wanataka kutoka katika uchumi wa chini tuende katika uchumi wa kati. Uchumi huo ukiwa na watu wanaitwa wawekezaji utakupa vitu vinne vikubwa. Cha kwanza utapata limbikizo la mtaji. Cha pili utapata kitu kinachoitwa science na teknoloji ya kisasa. Cha tatu, Chemba mtapata ajira kwa ajili ya vijana wetu walioko katika wilaya ya Chemba. Ya nne, utapata mapato ya serikali wanaita government revenue. Kila kilo moja itakayouzwa ya pamba hapa Chemba, halmashauri ya wilaya ya Chemba ita retain 3%, asilimia 3 ya hela yote inayotokana na pamba itaingia katika kofa za halmashauri ya wilaya ya Chemba. Unisikilize vizuri mwananchi na kiongozi uliokuja hapa. Nashukuru mmeleta mpaka na wakulima wamekuja hapa.